Juma, Juma.
Naam mama.
Sasa mbona nimeita sana? Ulikuwa wapi? Au unaumwa? Sema kama unaumwa.
Kwani umeniita sana?
Sana. Sasa basi, Juma, natoka mara moja naenda hapo kwenye kigenge chetu. Unajua ukichelewa muda ndo huu. Ukichelewa nitakuta zile mboga mboga tayari zimeshaisha.
Sawa mama.
Sawa. Alafu usisahau kama kutakuwa kuna mtu akija kuniulizia usisahau kumpa kiti, utamkuta.
Sawa mama.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Kulikoni tena kijana, vipi? Mbona hema hivyo kulikoni?
Mwenyekiti. Kisimani.
Kijana vipi kisimani, kisimani kuna nini?
Tunakwisha.
Ndio useme sasa kuna nini kisimani, unasema tunakwisha, tunakwisha. Sikuelewi kijana.
Mwenyekiti. Mimi nakuteka maji kisimani. Tukiwa na bonge la joka mwenyekiti.
Nyoka? Kijana, haya maneno unayozungumza yana ukweli ndani yake?
Kabisa mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa hali ninayoiona na kwa jinsi jua linavyoelekea kuzama, sidhani kama tena nyumbani. Yaani bora nilale hapa kwako. Bwana mwenyekiti.
Nyoka nyoka, kila anayekuja nyoka.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Nini jamani, kulikoni tena, mbona wangu wangu huko?
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti, tuna shida. Mwenyekiti!
Kuna nini tena, mbona wangu wangu hivi?
Kule mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti, kwenye kile kisima cha kule tumekuta oh!
Hebu tulia, tulia basi unielezee vizuri. Eh? Kisima kimekuwaje?
Mwenyekiti, kwenye kile kisima cha kule bondeni tumekuta maji yamegeuka kuwa damu.
Ehe.
Mwenyekiti, tumeingiliwa.
Unasemaje wewe? Okay, sawa. Nimekuelewa. Sasa fanya kitu kimoja.
Nikubalie Nyamwesi, nakupenda.
Siwezi. Siwezi kuwa na wewe. Na kama una ndoto kuna siku unaweza kuwa na mimi. Hiyo sahau kabisa. Naomba nipite.
Hivi mimi nina nini kinachonipungua hadi Nyamwesi anitaki? Ila sawa, nimepata wazo, nimtumie rafiki yake, nahisi nitampata. Nitamroga.
Wewe nenda nyumbani, kwa kuwa taarifa hizi zimeshafika kwa mwenyekiti, mimi nitalifanyia kazi.
Hapana mwenyekiti. Hapana.
Sikiliza kijana.
Mwenyekiti.
Naomba unisikilize na kuomba uende nyumbani. Taarifa hizi tayari zimeshafika kwangu, tazifanyia kazi. Sijui umenielewa? Usiogope kijana, usiogope. Jisikie amani kabisa, usiogope. Wewe nenda nyumbani kwa amani kabisa.
Mwenyekiti.
Tazifanyia kazi kijana, jiamini. Sijui unanielewa?
Mwenyekiti.
Kijana, wewe nenda nyumbani.
Oh, mwenyekiti.
Ehe, kijana, habari yako?
Asalamu alaykum mwenyekiti.
Marahaba, kwema?
Kuliko tena mbona jioni hii tena uko wapi tena mwenyekiti?
Bwana, huu mguu wa kwako.
Wa kwangu? Basi kama wa kwangu naomba mguu.
Sijamaanisha mguu huu umetoka hapa kuja kwako. Yaani namaanisha hivi, huu mguu nilikuwa na shida na wewe, na maana nilikuwa nakuja kwako.
Basi hamna shida kwa kuwa umeshaniona. Basi hamna shida kabisa, lakini mwenyekiti. Mwenyekiti tunakubalika kijijini kwetu hapa Nyashimbi mwenyekiti.
Hilo nalijua, hilo nalijua kijana wangu.
Mwenyekiti, Kwanza mwenyekiti, kwanza sijui nisemeje mwenyekiti, yani mwenyekiti wewe.
Zungumza, zungumza kijana wangu, zungumza.
Jamani napenda kwanza mkao wako wa nywele mwenyekiti. Lakini mwenyekiti sawa. Hapo mwenyekiti kwanza hapo kijijini hapo wanakukubali sana mwenyekiti.
Hilo nalijua
Mwenyekiti. Wewe mtu wa itikadi wewe mwenyekiti wewe.
sana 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 sana.
Hey. Na mwenyekiti mtu wa maono wewe.
Vizuri sana.
Kwa kweli dadangu mimi nishachoka. Tunarudia tena maji huko.
Mimi sirudi maana nimeshachoka kwenye mbali, nimechoka tu nirudi.
We kaka. We kaka. Dada, samahani kidogo naongea na huyu mtu nakuja.
Wewe naye wai bana, unakaa unaitaleta ovyo mtu mwenyewe hata umjui ametokea wapi, unamuona tu anapita unashubuka tu unamuita. Mimi niwaishe bana, nimechoka. Ah.
Dada, nina kazi nyingi za kufanya, jaribu kuwahi.
Habari.
Wa, mambo.
Poa. Samahani, ningelipenda kujua hata jina lako.
Naitwa Juma. Vipi wewe jina lako? Unaitwa nani?
Nyamwesi.
Ah, la kikabila.
Ndiyo, ndo jina nililopewa na wazazi wangu.
Poa, ni nzuri lakini. Okay, niambie.
Samahani, umesema unaitwa Juma? Juma, mimi nahisi hii sio mara yangu ya kwanza kukuona wewe. Ni siku nyingi nakuona. Moyo wangu umetokea kupenda sana Juma. Na nahisi pia kwa hili jambo nilokuambia utashangaa sana, kwa sababu mimi ni mwanamke. Napataje ujasiri wa kuja kukufuata wewe na kukuambia nakupenda? Lakini kumbuka na mimi na hisia.
Sawa. Mimi nimekusikiliza sana. Pia asante sana kwa kunipenda.
Mwenyekiti kwanza kipenda watu. Mwenyekiti haswa.
Hilo linajulikana kijana wangu.
Huna bana mtu mwenyekiti. Yaani mwenyekiti.
Sasa nisikilize.
Mwenyekiti akusikia.
Nilikwambia hao alikuwa mguu huu wa kwako. Kwamba nilikuwa nakutafuta wewe na shida na wewe. Nahitaji kuna taarifa uzipeleke kwa wajumbe wa kijiji na wazee wa kimila.
Hapo hapo mwenyekiti. Mwenyekiti ujumbe umeshafika mwenyekiti. Kwanza mimi hapo mlichagua mtu wa kitengo.
Ushajua ni ujumbe gani sasa?
Mwenyekiti, mimi kwani nishakuangusha kazi mwenyekiti?
Nisikilize. Ujumbe huu uambie wazee wa kimila na wajumbe wa kijiji waje kesho kwa mwenyekiti, kuna swala la utati natakiwa nitete nao.
Mwenyekiti hapo hapo umeshamaliza. Mwenyekiti ujumbe umeshafika. Mwenyekiti, kwanza kabla yote kabisa. Yule mzee wa kule chini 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 kule kule.
Mzee gani tena?
Wewe yule mzee wa kule bondeni kule mzee mama temega na mkukire mzee choma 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 choma.
Hapo hapo, ishia hapo hapo.
Ujumbe umeshafika.
Ishia hapo hapo. Nimekwambia taarifa hizi ziende kwa wazee wa kimila na wajumbe. Huyo mzee wako wa cho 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 sitaki nisikie hizo habari zake.
Mwenyekiti, leo mbaya. Mwenyekiti leo mbaya.
Mimi ndio nakuamuru.
Ujumbe unafika mwenyekiti.
Nisikilize nikwambie. Sitaki nisikie hizo habari. Na taarifa hizi peleka sehemu ambako nimekuagiza.
Mwenyekiti.
Mimi nimemaliza.
Mwenyekiti, ujumbe unafika kwa mzee wa choma choma.
Sitaki nimuone, sitaki nimuone.
Ujumbe unafika mwenyekiti. Mwenyekiti, ujumbe unafika. Mwenyekiti, ujumbe huo umefika mwenyekiti. Mwenyekiti wewe, ujumbe umefika mwenyekiti.
Ukweli ni wanawake wachache sana wenye moyo kama huu wa kumfuata mwanaume na kumtamkia kuwa anampenda.
Nyamwesi,
Be.
samahani kwa hiki ninachoenda kukwambia. Nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano hayo unayohitaji wewe. Nisamehe sana kwa hilo. Kama nitakuwa naumiza moyo wako, nisamehe. Siwezi.
Unahisi pia unachokitamka kweli kinatoka rohoni mwako, kwa sababu mimi nakupenda eti. Nifikirie basi. Naomba.
Ninachokiongea nimemaanisha. Naomba kwa hilo na mimi unielewe. Sawa? Hapa kijijini kwenu kuna vijana wengi tu wazuri, wachapakazi. Unaweza ukaangalia hata mmoja wapo ukampenda.
Lakini kumbuka Juma, nimekwambia nakupenda. Kwani mimi sijaona hao vijana wengine mpaka nimekufuata wewe? Nimewaona. Lakini sijatokea kuwapenda. Kwa nini usisikilize tu nilichoweza kukwambia?
Samahani, ninawahi kazini, labda siku nyingine tutaongea.
Sikia. Kulingana na jina lako lilivyokuwa zuri, nilikuwa naomba unifikirie tu. Naomba uende ukanifikirie.
Unadhani itawezekana? Basi sawa, nipe muda nikakufikirie.
Basi sawa, ngoja nimwahi dadangu pale.
Hii kijiji kimeanza kunitafuta. Hii ni mitego, si ndio?
La mgambo, la mgambo, la mgambo. Nikilia jua kuna jambo na jambo lenyewe unatangaziwa kufika kwa mwenyekiti jioni kabla jogoo hajakunya. La mgambo, la mgambo, la mgambo. Nikilia jua kuna jambo na jambo lenyewe inahusu wazee wa kimila na wajumbe wa kijiji kila kwa mwenyekiti jioni kabla jogoo hajakunya. Jamani, lazima tumeelewana. La mgambo, la mgambo, la mgambo. Nikilia jua kuna jambo na jambo lenyewe natangaziwa kufika kwa mwenyekiti jioni. Wajumbe wa kijiji kila kwa mwenyekiti jioni kabla jogoo hajakunya. Jamani, lazima tumeelewana. La mgambo, la mgambo, la mgambo. Nikilia jua kuna jambo na jambo lenyewe natangaziwa kufika kwa mwenyekiti jioni. La mgambo, la mgambo, la mgambo. Nikilia jua kuna jambo jambo lenyewe natangaziwa kufika kwa mwenyekiti jioni. Wazee wa kimila, wajumbe wa kijiji.
Fitina,
Na salama mzima, nzuri.
habari za saizi? Mzima? Za siku? Mimi nilikuwa nakusalimia tu.
Eti bwana, tusubiriane wote.
Acha niondoke.
Mimi mwenyewe nimepiga kazi hapa nimechoka.
We,
Tuongozane tu wote ndugu yangu.
twende sasa.
Haya poa.
Inaonekana umechoka.
Nimechoka sana ndugu yangu.
Unaonaje hali ya hapa?
Hapa ndugu yangu, hapa kijijini ni hatari.
Tibuzoe.
Nyachilo.
Abe, vipi?
Shwari.
Naona mnatoka shamba.
Ndiyo.
Ndugu yangu.
Na wewe unatoka kufuata maji eh?
Nilikuwa nimeagiza maji.
Ah, aisee.
Ila nimekumbuka kitu. Hivi jana ile kijana hapa kijijini yule mpiga mbiu yule mlimsikia?
Ka.
Ile saa 12 ile kipindi anapiga mbiu.
Sasa hapo kuna mtu hajasikia kweli? Maana alivyokuwa anaongea kwa sauti, kila mtu atakuwa hapa kijijini ameshasikia. Nadhani na hilo swala ambalo walikuwa napigia mbiu ni kuhusu ushirikina hapa kijijini.
Aswa, kwa maana alikuwa anasisitiza sana hawa wazee wa mila na wenyekiti wa kijiji hiki. Na hisi ndio hilo hilo ndio wanataka kuiongelea.
Itakuwa ni vizuri, maana mambo ya kishirikina hapa kijijini yamezidi.
Kwa kweli.
Na kwa kweli hicho kikao hicho kuhusu hili swala la hapa kijijini Nyashime yaani limekisiri sana swala la uchawi. Mwenyekiti akazie kabisa hilo swala.
Nahisi jioni ya leo itakuwa ni jioni nzuri sana. Jua litakapokuwa limezama, kutakuwa kuna mambo mazuri sana katika kijiji. Nzoza.
Ndio.
Kati ya watu ambao ni watu ndani ya kijiji cha Nyashimi, wewe ni mtu pekee ninayekukubali. Halafu wewe ndiye mtu ambaye ni kijana ninayemuona kabisa kwamba una maono mazuri na una mtazamo mzuri katika kijiji hiki.
Sawa.
Na hata kama siku moja imetokea nimeiaga dunia,
Ndio.
nahisi wewe ndio unaweza nikakuachia baadhi ya vitu ambavyo ni vya kuweza wewe kufanya mambo makubwa katika kijiji cha Nyashimi.
Taweza kweli bwana Mielengo? Maana hivi vitu tunavielewa ndugu yangu.
Hata sisi hivi vitu tumeachiwa wazee wetu wa zamani. Kwani unaona umri wangu umeenda? Umri bado.
Ah, kwa kweli huko kawaida.
Lakini mambo yangu mimi ndio nayajua.
Sawa.
Sasa
Ndio.
nimekuita hapa na bahati nzuri umekubali wito. Unaweza ukajiuliza kwa nini huwa siachani na hiki kitu.
Sawa.
Hiki kimebeba masuala yote hapa kijijini.
Yaani inasikitisha sana.
Yaani sana. Kwa matukio yanayoendelea kwenye kijiji
Sana yani.
Hiki kijiji
yani
Tunaomba viongozi wa
kinatisha. Hichi kijiji kinatisha. Nini tena? Salama.
salama.
Nimesikia mnakuwa mnaniongea.
Hatujakuongea sisi, hatujakuongea.
Hapana baba, hapana baba.
Hatujakuongea sisi.
Sasa
Acha bwana. Bwana Mielengo, na unachokisema ni kweli ndugu yangu?
Mambo yote yanayoendelea hapa kijijini yote
Yaani vitu vyote vinavyoendelea humu.
nilishakusanya viko.
Ah.
Siwezi kutembea popote pale bila.
Haya ni maajabu. Haya ni maajabu.
Sasa jana nimesikia wakitoa yale matangazo ya wazee wa kimila na wajumbe ambao tayari na nyinyi mkiwemo kama wajumbe.
Ndio. Ndio.
Niliposikia zile taarifa nikajua tayari hapa kijana wangu mjumbe wa kijiji hiki ameenda kufanya kazi. Kuna kitu huko. Na ninajua kuna kitu.
Ah, ni kweli. Nikueleze bwana Mielengo. Mimi nadhani unafahamu fika juu ya namna ya mambo yanavyoendelea kwenye kijiji chetu hiki. Kwa hiyo mimi nimeona katika wito huu ambao umenitia, nikaona ni muhimu nifike, kwa sababu nilijua tu utakuwa umesikia. Sasa nataka nikusikilize kwamba pengine una lolote, maana najua kutakuwa kuna mambo pale.
nachotaka kuambia utaelewa mwenyewe.
Yaani ni kwamba nenda katika hicho kikao, kakae usikilize chochote kinachoendelea.
Ndio.
Hakikisha unakuwa makini chochote kitakachoendelea kule katika hicho kikao. Mimi najua sitafika kwa sababu wazee wa kimila waliomo ndani ya kijiji hichi, wao wakiona watu tunajishughulisha hivi na tumekuja tumekuaje, wanajua ni watu wa hivi hivi tu.
Ndio maana wametokea kututenga sisi. Lakini mimi nawaona tu historia ya hiki kijiji cha Nyashimi, nimekuibia siri, ninayo mimi. Ninayo mambo yote ya kijiji hichi cha Nyashimi nishaweka.
Bwana Mirengo.
Mimi nakuagiza wewe kama kijana mwaminifu, nenda kasikilize katika hicho kikao. Ila kuna mambo mabaya yatatokea. Kuna mambo mabaya yatatokea. Si leo.
Sasa Bwana Mirengo, hawa wazee wetu hawa, eh? Najua hawa wazee wanaaminika. Na asilimia kubwa sisi sote wajumbe wa hichi kijiji, asilimia kubwa tunawaamini. Sasa itawezekana kweli? Maana yani dalili zinavyoonyesha ni kweli kama wamekutenga, kwa sababu yani kuna baadhi ya vitu vinatokea, lakini naona kama hawakuhusishi sana. Sasa sielewi kama itawezekana.
Nzoza, jambo dogo sana. Maana mimi ninachokiamini huwa ninakumbatia maneno ya wazee walioniachia kwamba ukiona dalili za mawingu jua mvua inataka kunyesha wakati wowote. Sasa hivi kijiji hiki kina dalili mbaya sana. Ipo siku wataujua umuhimu wa sisi tunaotengwa, kwa kututenga kwa kuona pengine umri, na kututenga kututengenezea matabaka ya makabila. Ubaguzi wa makabila unatumika sana katika kijiji hiki.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa.
Sasa
Bwana Mirengo, nimekuelewa. Nimekuelewa.
mimi ni Lutangila Nzoka Lugomola emisimuzo mumenzi nazungumza. Ipo siku nitafatwa kwa ajili ya mambo makubwa sana katika kijiji cha Nyashimi. Mimi sitaki tupoteze muda.
Sawa.
Kikubwa, fika kwenye kikao. Usiache kufika, hakikisha unafika. Sawa? Kafanye kazi kama jinsi nilivyokuagiza.
Mimi ni kutoe wasiwasi.
Kazi yako wewe ni ndogo tu, sikiliza, lete ujumbe, acha pale.
Nikutoe wasiwasi.
Sawa sawa.
Bwana Mirengo. Mimi naondoka.
Subiri. Subiri. Sikae. Kati ya vijana nimekupenda wewe kijana katika kijiji hiki.
Hamna shida.
Utafanya mambo makubwa sana miaka inayokuja.
Sawa. Sawa.
Nenda.
Hakuna shida.
Hakuna baya lolote kwako.
Sawa.
Yaani kijiji hichi cha Nyashimi huyu kijana makini sana.
Ndugu zanguni,
Ndio mwenyekiti.
mimi niseme tu nafurahi sana kwa kuitikia wito wangu. Lakini nashangaa kuna baadhi ya wazee siwaoni hapa. Wazee wangu wa kimila kuna baadhi sijawaona hapa wamefika. Na sijajua tatizo ni nini. Lakini isiwe sababu ya kusitisha kikao chetu. Hata nyinyi mliofika nadhani mmefika kwa kuwakilisha kwenye hili. Ndugu zanguni, mimi nimewaiteni hapa, nina mengi sana ya kuzungumza kuhusu kijiji chetu. Jamani, kijiji chetu sasa tunakoelekea naona tunaelekea kwenye hatari. Maana taarifa ambazo zinakuwa zinanikuta hapa mimi kama mwenyekiti zinakuwa ni taarifa za kutisha. Mara ya kwanza wazee wangu, kuna mabinti wawili alikuja wanakimbia hapa. Wanasema kijiji chetu katika kisima cha Nyashimi kule kuna maji yamegeuka kuwa damu. Sasa mimi nikajiuliza, hili linawezekanaje? Katika kisima maji yamegeuka kuwa damu? Unaona? Basi nimekaa hapo. Majuzi kati tena kuna kijana hapa amekuja anasema amekutana na nyoka katika kisima cha wapi? Cha kijiji chetu cha Nyashimi. Sasa naona kabisa hizi ni dalili za kuonyesha hatari katika hiki kijiji. Nikaona kwa sababu kuna wajumbe, lakini pia kuna wazee wa kimila, Ni vyema zaidi sasa kuwaita ili kusudi kulichakata hili kabla hatujaingia kwenye hatari zaidi. Jamani, huu ndo wetu ambao nimewaitieni hapa. Naombeni tulijadili hili na tuangalie tunalitatua vipi. Karibuni sana.
Mwenyekiti, kwanza nikushukuru. Hii ndio maana sahihi ya kuitwa kiongozi bora. Maana kiongozi bora ni yule anayeshirikiana na wananchi wake pale panapoonekana kuna tatizo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Swala hili lipo mwenyekiti. Kama halipo basi linakuja. Maana mara mbili taarifa zimekuja kwako. Kwa umeona ni vyema utuite. Sasa mawazo yangu, nilikuwa nafikiri tuweke ulinzi kwenye kile kisima chetu. Kwa kama kuna vijana wanaotokea kwenye kijiji chetu hiki cha Nyashimi wanachezea pale kwenye kisima, tutawagundua. Lakini pia kama hawapo, mimi naamini katika hichi kikao tutabaini na kubaini, tutajua tatizo ni nini.
Haswa.
Mawazo yangu ni hayo mwenyekiti.
Mwenyekiti, wewe ndio tatizo. Kuna kijana ulimpokea hapa kijijini. Huo ndio mwanzo wa matatizo.
Yes, mabibi na mabwana, kama kawaida They call me Msudani kutoka Sudan ya Kusini, MCJZ kama kawaida. Ya bana, mimi huwa napenda kukuletea vitu vizuri. Na leo niko kwenye chimbo kabisa la kijanja, niko Rubambo Outfit.
Ni shop ambayo inaita vitu fulani kwanza clear, afu bei cheap. Sio kama, lakini anachozingatia, mimi naona anachozingatia wewe upendeze, sio bei. Yeah.
Yani wapo faster sana kwenye swala zima la delivery. Unaona? Ukishaagiza nguo faster sana, yani dakika zero tu ishakufikia.
Bana, ofisi haiwezi kuwa ofisi bila CEO. Ya bana, kwa sasa ninaomba nimuite CEO mwenyewe, Rubambo wa Rubambo Outfit. Tuje tuzungumze naye machache na ataeleza mengi kwa tafadhali.
Nashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Shabani. Nafikiri wengi kwa wakazi wa Nkome wananijua kwa jina la Shebi. Of course tumefungua ofisi mpya ambayo inafahamika kwa jina la Rubambo Outfit, ambapo location tupo Nkome, soko kuu, tunapatikana Nkome, na nafikiri hapo chini ya video kuna namba ambazo nafikiri kwa mteja yoyote ambaye atahitaji bidhaa na huduma yetu basi anaweza akatu contact kupitia namba hiyo. Mimi mbali na biashara hii ya nguo pia ni CEO wa Nkome Talent Creators, ambao hawa jamaa wao ni kikundi ambacho kinahusika na mambo ya production ya movie. Nafikiri mimi ndo mkurugenzi wao, na mpaka sasa tuna filamu tofauti tofauti. Tumeshafanya Bad Time in Love, tukafika final, tumemaliza, na sasa tuko na series mpya ya Kisasi cha Nyoka ambayo inafanya vizuri vizuri sana kwa maeneo yetu ya hapa Nkome. Watazamaji wameenjoy sana kupitia movie hiyo, na inapatikana katika channel ambayo ni ya Shebby Online TV, ambapo katika channel hiyo mimi ndo CEO mwenyewe. Na pia tuna mpango wa kufungua studio ambayo itahusika na mambo ya production ya movie. Jina la brandi nafikiri lenyewe tutalipa kwa jina la Rubambo.
Video production. Ya, kwa sasa hivi tumebezi kwenye mambo kwanza ya nguo na uzalishaji wa movie, japo hatujakuwa na ofisi official kwa issue ya movie. Pia tunahusika na uuzaji wa nguo za special za kike na za kiume kwa bei ya jumla na rejareja. Nafikiri tushatoa maelekezo tunapatikana wapi. Kwa mtazamaji tunakukaribisha sana katika ofisi zetu. Pia tofauti na mimi, kwa sababu kuna wateja wanakuja wengine wanakuta muuzaji tofauti. Nipo na kijana wangu ambaye ni mdogo wangu, labda nimuite hata siku akija mteja yoyote akimkuta shangae, ukimkuta huyu basi umenikuta mimi. Kwa hiyo mteja yoyote akifika ofisini kama hatofanikiwa kunikuta mimi, akimkuta kijana hapa basi kaniona mimi, amwamini, ni mwaminifu, nafikiri anaweza kuconnect na mimi endapo nitakuwa sipo na unanihitaji. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, karibuni sana katika duka letu hili la nguo, duka lenu Rubambo Outfit Nkome Geita. Karibuni sana.
Yes, Mwamba amezungumza mengi sana, alafu Mwamba ni kijana mdogo sana lakini anafanya vitu vya kikubwa. Unajua Mungu akikubariki kipato fulani hivi, so usiache jamii tu na wenyewe hicho kipato ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia jamii inufaike nacho. Kwa hiyo ni mkurugenzi wa kikundi cha Kome Talents Creator ya bana, kama kawaida, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumzia anataka kufanya. Kwa hiyo tafadhali mimi nimalize tu kusema kwamba karibu sana Rubambo Outfit kama unapenda kupendeza.